Mkulima, unapataje hasara ya mazao wakati kuna bima ya kilimo kutoka NIC Insurance? Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Mheshimiwa Halima Mdee, swali la nyongeza.
Asante. Kwa mujibu wa taarifa ya CAG iliyotoka mwezi Machi mwaka huu, halmashauri 106 zilikuwa zinaongozwa idara na vitengo ambavyo zinaongozwa na watumishi 747 wasiokuwa na sifa. Matokeo yake ufanisi ni duni. Ni lini serikali itaenda kuziba nafasi hizo ili watumishi wawepo ambao wenye sifa?
Swali. Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, ni kweli kwamba kuna baadhi ya halmashauri ambazo zina wakuu wa idara na vitengo ambao hawajathibitishwa, na kwa sababu hizo serikali inafanya utaratibu ikiwemo upekuzi, lakini pia kuwatafuta wenye sifa za kuweza kujaza nafasi hizo ili waweze kutekeleza majukumu yao ipasavyo. Kwa hiyo niwahakikishie Mheshimiwa Mbunge kwamba serikali iko kazini, tunafanya vetting ya wataalamu wenye sifa hizo ili waende kujaza nafasi za wakuu wa idara na waweze kutoa huduma ipasavyo. Asante. Mheshimiwa Mbunge kwamba ni kweli zahanati ya Tilingati tulifika pale na wanahitaji milioni 10 kwa ajili ya ukamilishaji, na Mheshimiwa Waziri wa Nchi alishaahidi kwamba fedha zitakwenda pale. Nimhakikishie kwamba tutafuatilia kuhakikisha kwamba milioni 10 zinapelekwa pale zahanati ya Tilingati. Asante.
Mheshimiwa Esther Bulaya, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, tatizo la maboma ya zahanati nchi nzima imekuwa kero na ya muda mrefu tangu 2010. Na mkakati serikali imefanya utafiti ni yepi yanaweza kutengenezeka?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Ni kweli Mheshimiwa Spika, kumekuwa na maboma mengi katika vijiji vyetu kwa ajili ya zahanati, lakini kwa kweli katika kipindi cha miaka hii mitatu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amekamilisha maboma zaidi ya 900 ndani ya miaka hii mitatu. Kwa kazi ya serikali ni kuendelea kutambua maboma ambayo tayari yanakidhi vigezo vya kukamilishwa na fedha zinaendelea kutengwa, na mwaka huu wa fedha shilingi bilioni 90 zimetengwa kwa ajili ya ukamilishaji wa maboma hayo. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, tumefanya utafiti na tutaendelea kuyakamilisha kwa awamu. Asante.
Mkulima, unapataje hasara ya mazao wakati kuna bima ya kilimo kutoka NIC Insurance? Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.